Kuna historia, there's a guy mwenye alikuwa na anawika kama mbuzi, alipatikana Mombasa. So basically huyu msee ameshikwa, amekuwa kwa police station, amechill kwa police station, alishikwa, and then wakaanza kumuinterview na police officers. "Eh, Afande Kiprono, kuja usikie hii." Anaanza kuongea kama mbuzi. "Unaitwa nani?" "Meh." Check out this video.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuku.
Makosa ni nini? Ulifanya nini? Eh. Ulikuja Mombasa lini?
Sasa Wakamba mbona wako hivi lakini?
Wewe ni kabila gani?
So kila mtu aka understood. Unajua msee aliitwa kwa interview ya Obinna, I mean kwa show ya Obinna, Obinna one of the greatest nini.
Only animals can understand. Live, yeah.
So akaingia pale kwa live alafu akaulizwa, "Ni aje, unaitwa nani?" Akasema jina yake vizuri.
Yeah.
Akaambiwa shida ilikuwa gani? Akasema sikuwa na fare.
Alikuwa anatafuta fare.
Kukuja Kanairo.
Aki kuhustle, mnatumia je like yenye kila mtu ni hustler huku hivi nje. Vile utadai do, kuna njia yenye utaipata. Na pia the same, si yetu peke yake. Juu wase walikuja kwa comment section wanasema like hivyo ndio pia wase huku hivi nje wanatafuta biashara.
Wacheni kumchekesha nyinyi. Hao mapolisi wakicheka huku unajipata unacheka.
Ah.
Ngoja, ngoja, ngoja. Hiyo ni umbwa.
Eh, iliyopigwa.
Kwani hiyo umbwa iko na rabies? Hiyo umbwa imeumwa na umbwa ingine. Umbwa kubwa, gu, gu.
Nafahamu iliyopigwa hiyo.
Eh?
Nafahamu iliyopigwa.
Ile upigwa. Oh, iliyopigwa.
Iliyopigwa.
Ukipiga umbwa venye. Okay, tuendelee.
Nacheza.
Kenya is just another place, manze.